Nini hukumu ya mtu ambaye hasali kwa sababu ya kulinda viatu? Labda mimi ningelimjalizia hasali jamaa, hasali sala za jamaa kwa sababu ya kulinda viatu vya waumini wa huo msikiti. Je, naye atapata madhambi ya mwenye kuacha jamaa? Naam. Kwanza kabisa kabla hatujajibu swala hili, tuelewe ya kwamba miongoni mwa bid'a, miongoni mwa mambo ya uzushi ni masanduku ya viatu katika misikiti. Misikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na misikiti ya salafu saleh haikuwa na vitu ambavyo maboksi watu waweka viatu vyao. Kwa hiyo tutasema ni bid'a. Na ukisoma katika Bid'atul Masajid Al-Albani, kuna kitabu amekifanyia tahqiqi, kinaitwa Bidaa za Misikiti. Miongoni mwa bidaa za misikiti ni masanduku yale yanayowekwa msikitini watu waweka viatu vyao, ni uzushi. Sasa uzushi huu unanoga pale ambapo anapokuwepo mtu akusanya vile viatu alafu akupa nini namba. Uzushi huu unanoga pale ambapo inakuwa sasa mtu ana boksi lake maalum alipia kwa mwezi karakachap, anatia fungoni, akitoka anafungua, mwisho wa mwezi analetewa bili kama bili ya Dawasco na bili ya nyinginezo. Unadaiwa bwana kwa mwezi huu ulipe boksi la viatu. Hizi nini? Ni bidaa. Hii section ya kwanza. Kwa nini bidaa? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa uongozi maalum namna gani mtu anapokuwa anaswali na anaposwali anapokuwa na viatu vyake. Somo hili nafikiri alhamdulillah katika msikiti huu na pengine katika misikiti mingine, mtu anaposwali akija msikitini na viatu vyake, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza aweke katikati baina miguu yake. La kama anaswali peke yake na hamuudhi mtu, basi aweke upande wake wa kushoto. Kwa hivyo lillahi alhamdu ni kwamba watu siku hizi wanaweka katikati ya miguu, lakini watu wengi bil asifu shadidi wafanya hivi bila ya kujua kwamba ile ndio sunna. Wamefanya hivi kutokana na shindikizo la wizi. Si nikaibiwa mimi bwana, viatu vyangu hivi bwana vimekaniletea yani anko kutoka Dubai, ngoja niviweke hapa. Hajui kama ni sunna. Sasa misikiti mingi utaona iko hiyo, lakini sunna kuweka katikati. Kwa hiyo ukienda kuweka kwenye boksi ni bid'a, ni uzushi, jambo ambalo haliko katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunarudi katika swali letu la msingi. Je, huyu analinda viatu, haswali swala ya jamaa, muulizaji anauliza, je, atapata madhambi? Ili swala mimi nakuachieni nyinyi. Yani atapata madhambi au kuna thawabu atapata? Naam. Hapati dhambi, yani hapati thawabu hata moja. Na kwa kweli ni katika masikitiko makubwa kabisa. Mtu anaona watu wanaswali jamaa, yeye yuko tu analinda viatu.